Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Duh! Jamani, hii ni breaking news. Jamani, hii ni breaking news. Narudia tena jamani, hii ni breaking news. Ni kwamba Ashulei kaweza kuthibitisha rasmi kwamba kwa sasa yeye sio tena dansa wa Zuchu. Narudia tena, Ashulei kaweza kuthibitisha rasmi kwamba yeye kuanzia leo sio tena dansa wa Zuchu. Inawezekana amevunja mkataba siku mbili tatu zilizopita, lakini leo ndo ameweza kuonesha kwenye mitandao ya kijamii kuwa rasmi yeye sio dansa wa Zuchu. Ashulei ambaye alikuwa ni official dancer wa Zuchu, kipenzi cha Zuchu, rafiki wa Zuchu, mtu ambaye wamefanya mengi na Zuchu. Zuchu alikuwa akimpenda sana. Yaani Ashulei na Zuchu ni kama ilivyokuwa Harmonize na Diamond Platnumz kipindi kile. Harmonize alikuwa akiwekwa mbele kwenye kila kitu. Yaani no, Harmonize no. Tuseme Mose Iyobo. Jinsi ambavyo Mose Iyobo anavyokubalika na Diamond Platnumz ndivyo ambavyo Ashulei alikuwa akikubalika kwa Zuchu. Unaona bwana, alikubalika kweli kweli. Kiwango ambacho Ashulei alipendwa na Zuchu ndo kiwango ambacho Zuchu alimpenda Angel Nyigu kipindi kile. Zuchu anafanya kazi na Angel Nyigu. Sasa hivi ndo hivyo, inasemekana kuwa Ashulei bwana anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, japo hizi mambo zilikuwa mwanzo Ashulei anazikataa na bao yake ilikuwa bado kuwa yeye ni dansa wa Zuchu na nini. Mambo akaenda, mambo akaenda, watu wakasema Zuchu kamfukuza Ashulei, lakini Ashulei bado ile kwenye bao yake ikawa inasoma yeye ni dansa wa Zuchu. Ila leo rasmi ameweza kuungana na wale watu ambao ameweza kuthibitisha pia maneno ya watu ambao walikuwa wanasema kuwa dansa wa Zuchu yule Ashulei kafukuzwa na Zuchu, lakini sisi tukawa tunabisha kutokana na ukweli wa kwamba Ashulei kwenye bao yake kulikuwa bado yeye ni official dancer wa Zuchu, alikuwa hajaifuta ile. Kwa hivyo tukawa tunasema kuwa haiwezekani mtu afukuzwe alafu aendelee kujitambulisha kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Lakini leo rasmi Ashulei ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta kaitoa ile kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Means kwamba kuanzia leo tumtambue yeye ni dansa tu na anafanya kazi popote na yoyote, na huenda baadaye akaja akaweka bao yake kuwa yeye ni official dancer wa Diamond. Mambo mazito kweli kweli haya. Mambo mazito kweli kweli haya. Mimi nazidi kumwamini Maimartha kwa sababu Maimartha bwana aliweza kutuambia mapema kabisa kuwa Ashulei kafukuzwa kazi na Zuchu. Ashulei kafukuzwa kazi na Zuchu. Lakini ilikuwa ni ngumu kuamini kutokana na kwamba Ashulei bado kwenye bao yake ilikuwa inasomeka kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Kwa hivyo hawezi kufukuzwa mtu kazi alafu bado akaendelea kujitambulisha kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Lakini leo rasmi ikaweza kuitoa hiyo aisee. Sasa tuamini yale maneno ya kuwa anadate na Diamond, sio? Of course, kwa sababu kama Zuchu ameweza kumtemesha kibarua, means kwamba ni kweli ana date na Diamond Platnumz. Ana date na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu atafukuza madansa wangapi? Kwa sababu atatengeneza tena kengine. Mwisho wa siku tena kanamsaliti, kanampiga chini. Kanatoka tena na bosi. Tatengeneza tena kwa sababu hata Angel Nyigu pia alitoka kwa Zuchu kutokana na skendo ya kuwa ana date na Diamond. Japo Angel Nyigu alikataa kata kata mpaka leo bado anakanusha, lakini Zuchu aliamini na huenda aliamini alikuwa na vithibitisho vyake. So akatengeneza mtu ambaye akaamini kwamba huyu bwana atakuwa katika mstari fulani hivi mnyofu, lakini mwisho wa siku ndio hivyo amemsaliti pia. Amemsaliti pia. Ana date na bwana wake. So amemfukuza. Kwa hiyo tutarajie Zuchu tena kutengeneza dansa mwingine na kumleta tena mjini. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz anachekesha kama sio kakaako. Huyu anasema tuendelee kucheka kwa sababu kwamba hata kama wewe ndo Diamond Platnumz, utakaa na Zuchu awe ndo wakufa na kuzikana na pisi kama wewe, Dar es Salaam nzima zimejaa, hata wewe ungekubali.
Kukaa na mtu kisa anajua tu kuimba. Anasema mambo mengine msimlaumu Diamond Platnumz, nyie wenyewe mabwana zenu wanawachiti sana, sema tu kwa sababu nyie hao mabwana zenu sio mastaa, ndio maana watu hawawajui. Na huyu akaja akasema ila kweli, kwa sababu kwamba very true, nimelia sana ise, kwa sababu kwamba haswa. Huyu anasema acha ujinga huo, huo sio ushauri. Huyu anasema kwamba hatupingi kuwa wanachepuka, ila ustaarabu na heshima ni muhimu sana. Chepuka kimya kimya bila hata nzi kujua. Sasa yeye anafanya media zote zinajua, huo ndio ushamba. Wanasema hujue hamtaki, kwamba ujue hamtaki, mbona kina Zari Boss Lady alikuwa anawachepukia kimya kimya, ila huyu anamuonesha kabisa wazi, ujue kuwa na hamtaki huyo. Si mlisema kuwa familia yake ndo imewakataa lakini bwana anamtaka Zuchu, lakini leo kiko wapi? Anasema leo ndo meanza lawama kwa bwana, anasema bado hamjasema. Yeye anasema kwamba wewe utakuwa umefurahia sana hilo swala. Sawa bwana, umeshinda wewe. Haya, huyu akaja akasema nasemaje kaka, tafadhali tumefiwa na babake Meja Kunta, tupo kilioni. Huyu anasema kwamba kwani kuna nini tena jamani huko? Mimi ndo naingia Instagram sasa hivi jamani, nielewesheni. Huyu hapa anasema naomba urudi Facebook, huku hupawezi. Huyu anasema mimi huku mbona kitambo, lakini nimechelewa tu kuwasha data, niambieni kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba kilichopo sasa hivi ni babake Meja Kunta akatangulia mbele za haki. Huyu anasema kwamba aliyeachwa hapo ni Diamond Platnumz kwa kweli. Aliyeachwa hapo ni Diamond Platnumz kwa kweli. Yeye anasema ameachwa na anaumia, kwamba ameachwa na anayeumia ni aliyeacha. Hii imekaaje? Huyu anasema kwamba kwani kaenda kwa dansa kichwa, kwani kaenda kwa dansa? Huyu anasema da, hii imeniuma sana. Kwa sababu kwamba jamani hata sielewi. Huyu anasema Monde kamwacha Zuchu kaenda kwa dansa wa Zuchu. Huyu anasema da, kwani si kawaida yake jamani, labda kama wageni wa jiji, anasema ndo watashangaa, lakini hiyo ni kawaida mno. Yeye anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba tulieni dawa iwaingie. Huyu anasema da, jamaa mjinga kweli. Huyu akaja akasema jamaa sijui ana akili gani aisee. Huyu anasema kwamba ndo asala ya kuwa na wazazi. Da, haya bwana, so huyu hapa ametupa dongo kwa mama yake Diamond Platnumz. Huyu anasema nachoka na kiki za kijinga. Huyu anasema kwamba da, ningemshauri lakini sema naogopa. Huyu anasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba hapo sijui nani mwenye njaa. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema na wasiwasi Simba, kwamba na wasiwasi Simba anafanya hivi makusudi kabisa kumkosea Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona hii itakuwa kali. Huyu anasema kwamba du, huu mwaka utakuwa mrefu sana.